Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwanza sisi tunaamini katika kitu kinachoitwa international solidarity, mshikamano wa kimataifa. Watu wote wanaoamini katika sera za kushoto ni watu ambao wanaitazama dunia kama moja na kusema kwamba popote ambapo kuna ubinywaji wa haki ni dunia imekosa haki. Kwa hiyo kuna faida kubwa ambayo tunaiona hapa ni kwamba tunaendeleza mshikamano, na sisi kama chama na Tanzania kwa ujumla watapata watu ambao wanawaelewa na kuwasemea kwenye chombo muhimu kabisa katika siasa za Ulaya, bunge la Ulaya.
Katika ile fursa ambayo umeipata ya kuzungumza, yale ambayo umesema, yapi yana umuhimu kwa kuunganisha na Tanzania?
Muhimu mkubwa kama nilivyokueleza kwamba kwanza sasa hivi jumuiya ya Ulaya, ile commission ya Ulaya, tume ya Ulaya inajaribu kuishawishi serikali yetu kuingia mkataba wa kibiashara ambao sisi tunaamini utaweza kuharibu ukuaji wa viwanda vidogo ambavyo vinaanza hapa nchini sasa hivi, kwa sababu mkataba ule ni wa kufungua milango ya biashara kati ya Tanzania na Jumuiya ya Ulaya. Na hapo mwanzo serikali yetu ilikataa kwa sababu ya ushawishi wa Rais wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa, lakini hivi karibuni tumepata taarifa kwamba serikali ili kuweza kupoza makali ya mahusiano yake na Jumuiya ya Ulaya imeamua kulegeza kamba na kuruhusu mkataba ule uweze kusainiwa. Kwa hiyo tumekuja kuwaeleza hapa wenzetu, kwa sababu lazima utaenda kwenye bunge la Ulaya, kwamba mkataba huu utazidisha umaskini kwa nchi zetu, mkataba huu utatuondolea uhuru wa kupanga sera zetu za viwanda, na mkataba huu unapaswa kufumuliwa kabisa kabla ya kuweza kuingiwa. Na wametuelewa.
Lipo funzo katika uendeshaji wa vyama. Hiki ni chama kimoja miongoni mwa vyama vingi hapa barani Ulaya na hasa Ujerumani. Kwa namna ambavyo chama kimeendesha uchaguzi wake, chama kinavyofanya shughuli zake, vipi linaweza kuwa funzo kwenu?
Ni mafunzo kwa pande zote mbili. Kwa upande wa wao, sisi tumejifunza namna ya organization, namna ambavyo wanapanga mikutano yao na demokrasia ya ndani, ambayo ni jambo la msingi sana katika kuhakikisha kwamba tunajenga vyama vinakuwa ni taasisi imara. Lakini pia na wao wanafunzo kutoka kwetu, kwa sababu chama hiki cha Die Linke kina changamoto ya ukuaji, kwa sababu kinategemea zaidi eneo la mashariki ya Ujerumani, ambapo zamani ilikuwa ni Ujerumani Mashariki. Lakini pili, wanategemea maeneo ya mijini. Sasa wana changamoto ya kuweza kutengeneza sera ambazo zitawafanya waondokane na hilo doa walilokuwa nalo la ukomunisti, ambao huko nyuma wanaonekana kwamba bado wanaendelea kuwa na ukomunisti na mambo kama hayo. Kwa hiyo tumeweza na sisi kuwaeleza mifano yetu namna gani ambavyo tunatumia mitandao ya kijamii kuweza kuwafikia watu kwenye maeneo ambayo watu hawana utamaduni wa kwenda kwenye mikutano ya hadhara na kadhalika. Kwa hiyo kuna mafunzo pande zote mbili.
Mtazamaji, huyu ni mbunge ambaye pia ni kiongozi wa ACT Wazalendo, Zitto Kabwe. Ziara yako Mheshimiwa Zitto haikuanzia hapa. Umetoka Berlin na umekuja Bonn. Kimsingi ziara hii inahusisha jambo hili la ama yapo mengine ambayo umekuwa ukiyafanya?
Msingi mkubwa wa ziara ni mkutano huu. Ni mkutano kwa ajili ya uchaguzi wa bunge la Ulaya. Lakini kama unavyofahamu kwamba unapopata fursa ya ziara kama hii unaitumia ipasavyo, kwa sababu si mara kwa mara kuja Ujerumani. Kwa hiyo tumeweza kufanya mazungumzo na baadhi ya wabunge katika bunge la Ujerumani. Tumeweza kufanya mazungumzo na wataalamu wa masuala ya Afrika walioko Berlin kutoka asasi zisizo za kiserikali, mtandao wa asasi zisizo za kiserikali ambao una zaidi ya wanachama 400 ambao makao makuu yake ni Berlin. Tumezungumza nao kuhusu hali ya kisiasa ya Tanzania, hali ya kidemokrasia ya Tanzania, na kuweza kuwaeleza kwamba tunahitaji marafiki wa Tanzania, watu ambao wanaipenda Tanzania, wafanye kazi pamoja nasi kuhakikisha ya kwamba nchi yetu haidumbukii katika dimbwi la tawala za kidikteta kama ambavyo baadhi ya nchi za Kiafrika zimekuwa. Kwa hiyo tumezungumza na watu mbalimbali na kuweza kuwapa yes, ndio.
Hali ya kisiasa ya Tanzania ni jambo ambalo nimeona katika baadhi ya mitandao ya kijamii. Wewe ndo mchachuaji wa baadhi ya mijadala wakisema kwamba Mheshimiwa Zitto sasa anafuata nyayo ya mwenzake Tundu Lissu ambaye yuko Kwa matibabu, akisema kwamba anakwenda kuichafua nchi. Wako sawa? Wako sahihi?
Hawawezi kuwa sawa, na wala Tundu Lissu hachafui nchi hata kidogo, kwa sababu na ni muhimu kutofautisha kati ya nchi na serikali. Iwapo serikali inafanya mambo ya hovyo, ikisemwa ni sawasawa kabisa, na hauwezi kulinganisha kuisema serikali na kuisema nchi. Na mimi naamini hakuna Mtanzania ambaye anaweza akatoka nje ya Tanzania akaenda kuichafua Tanzania, isipokuwa watu ambao wako serikalini wanadhani na wanajisahau, wanadhani wao ndio nchi. Hapana, nchi ni wananchi, nchi ni Watanzania. Wao wamepewa dhamana tu ya kuwaongoza Watanzania kwa muda, na iwapo watafunga watu bila hatia, wakionea watu, wakidhulumu watu, wakiwaibia watu korosho zao, iwapo watakandamiza demokrasia, ni wana haki ya kusemwa, na wakitaka wasisemwe, wasifanye mambo hayo ya hovyo.
Hoja inakuja, kwa nini wasemwe nje? Haiwezi likasemwa ndani ya Tanzania jambo hili?
Wanasemwa nje au watasemwa nje na watasemwa ndani. Hakuna mipaka ya uovu. Che Guevara alisema kwamba mtu ambaye ni comrade wake, ni rafiki yake, ni yule ambaye inamuuma iwapo kuna uvunjifu wa haki mahala popote duniani. Ndio Che Guevara alivyosema. Kwa hiyo haki ni jambo ambalo halina mipaka, haki ni popote pale. Ndio maana sisi kama chama, unasikia tukisikia kuna jambo Palestine, tunawasemea Palestine. Ukisikia kuna jambo Western Sahara, tunawasemea Western Sahara. Ukisikia kuna jambo huko Asia, sijui kuna watu ambao wanakimbia kama wakimbizi kwenda Bangladesh na kadhalika, tunasema kwa sababu haki haijui mipaka, demokrasia haijui mipaka. Kwa hiyo tutawasema ndani na tutawasema nje, na hata sisi tukiondoka duniani, kama wakiendelea kuwa na wavunjifu wa haki za binadamu, wavunjifu wa misingi ya demokrasia, watasemwa na watoto wetu, na watoto wetu nao wakishindwa kusema, hata mawe yatasema, hata mlima Kilimanjaro iko siku utasema, iwapo haki haitendeki katika nchi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.